Ieri mattina io sono andato alla Sistina a votare tranquillamente. Mai avrei immaginato quello che stava per succedere. Io non ho né la sapientia cordis di Papa Giovanni e neanche la preparazione e la cultura di Papa Paolo, però sono al loro posto, devo cercare di servire la Chiesa. Spero che mi aiuterete con le vostre preghiere.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Fransisko baada ya kukutana na kuzungumza na Kardinali Marcello Semeraro, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la kuwatangaza waamini kuwa wenye heri na watakatifu tarehe 13 Oktoba 2021, ameridhia kwamba mtumishi wa Mungu Yohane Paulo wa Kwanza atangazwe kuwa ni mwenye heri. Muujiza uliopelekea hata kanisa likaamua kumtangaza kuwa ni mwenye heri ni tukio la mtoto mmoja mgonjwa aliyekuwa kwenye hatari ya kufa huko nchini Argentina kutokana na kuandamwa na ugonjwa wa kifafa cha hatari kwa muda mrefu. Paroko wa parokia iliyokuwa karibu na hospitalini hapo aliamua kuwahusisha wazazi wake na watu wenye mapenzi mema kusali na kuomba msaada kutoka kwa maombezi ya Papa Yohane Paulo wa Kwanza aliyejulikana pia kama Papa Albino Luciani, akapona kunako tarehe 23 Julai mwaka 2011 kwa muujiza. Papa Yohane Paulo wa Kwanza alizaliwa tarehe 17 Oktoba mwaka 1912 huko Belluno nchini Italia. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 2 Februari mwaka 1935 akapewa daraja takatifu ya ushemasi na tarehe 7 Julai mwaka 1935 akapewa daraja takatifu ya upadre. Tarehe 15 Desemba mwaka 1958 Mtakatifu Yohane wa 23 akamteua kuwa askofu, na ilipogota tarehe 15 Desemba mwaka 1969 Mtakatifu Paulo wa Sita akampandisha hadhi na kuwa patriaki wa Venesia. Tarehe 5 Machi mwaka 1973 Mtakatifu Paulo wa Sita akamteua na kumtangaza kuwa kardinali na kuongozwa na nembo yake ya kikardinali Humilitas. Alikuwa ni kiongozi mwenye imani thabiti, alionyesha upendeleo wa pekee kwa maskini na wale wote waliokuwa wanasukumizwa pembezoni mwa jamii. Alishiriki kikamilifu katika maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani na kusimama kidete kupinga utamaduni wa kifo unaofumbatwa katika kifo laini na utoaji mimba. Baada ya kifo cha Mtakatifu Paulo wa Sita tarehe 26 Agosti mwaka 1978 akateuliwa kuwa halifa wa Mtakatifu Petro, Papa wa 263 kuliongoza Kanisa Katoliki. Huu ni uchaguzi uliofanyika kwa muda wa siku moja tu. Alikuwa ni kiongozi aliyekirimiwa karama na uwezo mkubwa kiasi kwamba wakati wa katekesi yake hakuwa na haja ya karatasi yoyote, yalimiminika kutoka kichwani. Alibahatika kutoka mara moja tu mjini Vatikani kwenda kusimikwa kama askofu mkuu wa jimbo kuu la Roma. Tarehe 28 Septemba mwaka 1978 akafariki dunia akiwa na umri wa miaka 65 huku akiwa ameliongoza Kanisa Katoliki kwa muda wa siku 33 tu na kuzikwa kwenye makaburi yaliyoko chini ya kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Ni siku 33 za maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro, lakini siku ambazo zimeacha alama ya kudumu katika akili na nyoyo za watu. Kuna mengi ambayo yameandikwa na hata kutungiwa sinema kuhusu kifo cha Papa Yohane Paulo wa Kwanza. Watu wengi waliguswa na utakatifu wa maisha yake kiasi cha kuanza kumkimbilia katika sala. Baba Mtakatifu Fransisko kunako mwaka 2017 akaridhia kwamba atangazwe kuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa sasa Mama Kanisa anasubiri tarehe rasmi ya kumtangaza mtumishi wa Mungu Papa Yohane Paulo wa Kwanza kuwa mwenye heri. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kama kawa kukunogeshea mchakato wa kumtangaza mtumishi wa Mungu Papa Yohane Paulo wa Kwanza kuwa ni mwenye heri, ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Naye aliitaye jina lako na kulishika neno, ulisema utampenda na kumkaribisha kwako, afurahi nao pamoja watakatifu wa mbinguni. Tangu zamani za mababu, watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno, tupate uzima milele.